Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea kuangazia mzozo wa Israeli na Palestine, tunafahamishwa ya kwamba wanajeshi watano wa Israeli wameuawa huko Gaza, jeshi linasema, katika moja ya matukio mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu vita kuanza mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Vyombo vya habari vya Israeli vinasema kuwa wanajeshi hao waliuawa baada ya kushambuliwa kimakosa na mizinga ya Israeli siku ya Jumatano. Ilitokea huko Jabalia, kaskazini mwa Gaza, ambapo majeshi ya Israeli yanapambana na wapiganaji wa Hamasi. Wanajeshi walirejea mjini wiki hii baada ya kuondoka hapo awali, wakisema Hamasi walikuwa wamejipanga tena huko. Kulingana na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, makumi kwa maelfu ya raia wamekimbia Jabalia tangu Jumamosi wakati jeshi la ulinzi la Israel IDF lilipoanzisha operesheni kwa mashambulizi ya anga. Wanajeshi waliingia tena Jabalia siku ya Jumatatu. Mapigano huko katika mji wa kusini wa Rafah, ambapo takribani nusu ya raia milioni 2.3 wa Gaza walikuwa wamejificha, yameongezeka katika siku za hivi karibuni. Takriban wa Palestine 600,000 wamekimbia kutoka Rafah na wengine 100,000 wamelazimika kuyahama makazi mapya kutokana na kuzuka upya kwa mapigano kaskazini, Umoja wa Mataifa unasema. Wanajeshi watano wa Israeli waliouawa huko Jabalia siku ya Jumatano wote walihudumu katika kikosi cha 202 cha brigedi ya Paratroopers. Vyombo vya habari vya Israeli vilitaja IDF ikisema inachunguza kwa nini walipigwa na moto wa tanki. Hata hivyo, uchunguzi wa awali uligundua kuwa wanajeshi hao walikuwa wamevamia jengo katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia, umbali wa mita kadhaa kutoka kwa vifaru vya Israel pia vilivyowekwa katika eneo hilo. Mizinga hiyo iligundua silaha katika jengo hilo na kurusha makombora mawili kuelekea eneo hilo, uchunguzi ulibainisha. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.